Na mtazamaji, imegonga saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Sauti hiyo ni ishara tosha kwamba imetimu saa 1 kamili, na kuanzia sasa chini ya dakika 30 nitakuwa na kujuza mengi zaidi, hasa taarifa ambazo tumekuandalia usiku wa leo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Walter Juma, na kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametetea msimamo wa serikali wa kupendelea mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji waliokamatwa katika maandamano ya Sabasaba. Pastor Dorcas Rigathi amjibu Ichung'wah kutokana na matamshi yake yaliyovuma mitandaoni.
Jehovah God says they shall become one flesh, and they will be with each other, and they will be naked, and they will not feel ashamed. So what is the problem with me and my husband?
Huku Gavana Kihika akimtaka Gachagua aache kumzungumzia mumewe mara kwa mara.
Pia niwaulize watu wa Nakuru. Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramuria ke?
Maafisa wa DCI wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya Daktari Susan Kamengere. Wafanyakazi wa hospitali ya afya ya akili ya Chiromo Rehab wakihojiwa leo kuhusiana na tukio hilo. Bila shaka mtazamaji, unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati, na tunaanza na taarifa ya kwanza, na ambapo mbunge wa Juja George Koimburi ameshtakiwa kwa kugushi utekaji nyara wake ili kukwepa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa madai ya ulaghai wa ardhi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba Koimburi alifikishwa katika mahakama ya Milimani mapema hii leo ambako alikabiliwa na mashtaka mengine ikiwa ni pamoja na kula njama ya kunajisi haki za kibinadamu pamoja na kuchapisha habari za uongo.
Okay, so we can agree at 9 tentatively. Yes. So with that undertaking that the first accused person will present himself for the processing, I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the accused person, the first accused person, may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August.
Yes.
Okay, so we can agree at 9 tentatively.
Yes.
So with that undertaking that the first accused person will present himself for the processing, I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the accused person, the first accused person, may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August.
Yes.
Na mtazamaji, mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuhusiana na sekta ya elimu ambapo Wizara ya Elimu nchini inakumbwa na changamoto baada ya shule mbili za upili kufungwa kwa muda usiojulikana. Shule ya upili ya Chemamul katika kaunti ya Kericho ilifungwa siku ya Jumatatu muda mfupi baada ya wanafunzi kurejea kutoka kwenye mgomo, huku shule ya upili ya wasichana ya Nakuru ikifungwa leo baada ya wanafunzi kudaiwa kudinda kufanya mtihani wa mwisho wa muhula. Mike Kialo anatupasha mengi zaidi.
Ni misururu ya migomo inayozikumba shule za upili katika eneo la Bonde la Ufa, kipindi hiki ambacho shule zinaelekea kukamilisha muhula wa pili. Shule ya upili ya wavulana ya Chemalulu iliyoko Belgut, kaunti ya Kericho, ikifungwa kwa mara ya pili mtawalia baada ya wanafunzi kurejea shuleni wiki mbili zilizopita. Wakati huo kukishuhudiwa uharibifu mkubwa wa vyakula na vifaa vingine ndani ya shule hiyo siku ya Jumatatu, sababu kamili ya wanafunzi hao kugoma ikisalia kuwa kitendawili.
Shida ambayo sisi wazazi tunaona ni hasara ambao wanapatikana kwa hii shule kila mwaka.
Lazima uchunguze kabisa, sababu hasara ambayo imetokea kwa shule, wazazi wamepata hasara sasa, na watoto walitoka juzi nyumbani.
Aidha, baada ya uharibifu huo siku ya Jumatatu, wazazi walifika shuleni jana Jumanne kutathmini hali, ila walizuiliwa kuingia ndani ya shule hiyo. Vilevile wanahabari wasiruhusiwe kupiga picha ndani ya shule. Kwa sasa uchunguzi ukiwa unaendelezwa kubaini chanzo cha migomo katika shule hiyo.
Tunataka tujue tu ni sababu gani watoto waligoma juzi na wamefanya destruction kubwa sana jana usiku.
Wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Nakuru waliruhusiwa kuelekea nyumbani hii leo baada ya kuvamia chumba cha mitihani jana usiku. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Rose Menjo na mkuu wa elimu katika kaunti ya Nakuru Victoria Mulili wakithibitisha mitihani yote ya mwisho wa muhula iliharibiwa pamoja na vifaa vingine kwa kile kilichoonekana kama njia ya kuepuka kufanya mtihani wa mwisho wa muhula.
Katika kila sekta mambo imebadilika. Katika sekta ya mashule, ile kitu tunataka sasa tuangalie hivi visa vya aina hii kutoka kwa mashule. Inafika wakati tuanze kufikiria huenda ikawa si wanafunzi, ama kama ni wanafunzi wanatumiwa kwa njia nyingine, kwa sababu tunajua vyuo vingi sasa wanasema kwamba serikali haijawasilisha pesa ya matumizi. So huenda ikawa ile side effects za kukosa pesa zina trickle down to wanafunzi.
Mike Chelo, TV47.
Asante sana Kielo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametetea msimamo wa serikali wa kupendelea mashtaka ya ugaidi dhidi ya waandamanaji waliokamatwa katika maandamano ya Sabasaba mnamo tarehe 7 Julai. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba Waziri Murkomen ameshutumu vikali chama cha mawakili nchini kwa madai ya kuwatetea wahalifu hao.
Huku suala la mashtaka ya ugaidi likiendelea kuibua hisia nchini, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen mapema leo amevunja kimya chake kuhusiana na maamuzi ya serikali ya kuwashtaki waliokamatwa kwa tuhuma za ugaidi.
Supermarkets, looting people's businesses. All those people are properly defined in the Prevention of Terrorism Act of the Republic of Kenya. They are defined to be terrorists because they have committed acts of terror.
Murkomen akiitetea serikali na uamuzi wake na kusisitiza kuwa waliokamatwa katika maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni na yale ya Sabasaba watashtakiwa kwa madai ya ugaidi.
To burn a court or burn a police station or burn administrative offices or burn a supermarket or burn anybody's property or burn government vehicles, and tell me another definition that is far much better than the one we have given under the law of POTA, that is Prevention of Terrorism Act.
Murkomen ameisuta chama cha mawakili nchini kwa kumkosoa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na serikali, akisisitiza kuwa waliokamatwa ni wahalifu na kukionya chama hicho cha mawakili dhidi ya kuwatetea wahalifu.
I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law. And that rule of law includes taking suspects to court. Once they go to court, the president can either turn herself to become a defense counsel and therefore speak on behalf of the defense, but she can also speak on behalf of the people of Kenya who are suffering. I'm yet to hear LSK speak about the courts that were banned, the police stations that were banned.
Haya yanajiri huku waandamanaji 7 waliokamatwa katika mtaa wa Machakos katika maandamano ya Sabasaba wakishtakiwa kwa shtaka la ugaidi. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Tukizamia maswala ya siasa ni kwamba Rais William Ruto leo amewarushia makombora wapinzani wake wa kisiasa. Akizungumza katika hafla ya kusherehekea uorodheshaji wa hati mpya ya uwekezaji katika soko la hisa la Nairobi, rais aliwatupia cheche wakosoaji wake akiwemo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na jaji mkuu mstaafu David Maraga. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima ni kwamba rais ameyataja matamshi ya one term kuwa maneno matupu yasiyo na mpango mbadala wa maana.
Katika soko la hisa la Nairobi, Rais William Ruto alitarajiwa kuongoza zoezi la kupiga kengele kuashiria uorodheshwaji wa hati ya linzi Asset Backed Security katika NSE. Lakini wakati wa hotuba yake, rais alichukua mkondo wa siasa na kuwalenga wapinzani wake.
I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out and we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash-wash conmanship.
Rais Ruto kwa muda sasa amekuwa akiwakemea viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, akidai kuwa hawana mpango bora wa kuiongoza nchi isipokuwa tu kwa maneno matupu ya kumtoa madarakani.
So, what are your reasons for this Ruto must go? I'm sure it's not because of the spelling of his name. Maybe because you don't agree with the ideas, the policies, and the plan he has for our nation, which is okay. But please, would you kindly favor us with your counter plan?
Katika cheche hizo dhidi ya wapinzani wake, rais pia hakumsaza jaji mkuu mstaafu David Maraga, akisema kuwa si mzalendo na wala si mwaminifu.
And I listened to him say Kenya is a failed state. And I ask myself, so for 40 years, you have been working in a failed state. So you want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in?
Na kwa wale wanaomtilia shaka, rais anaamini kuwa ni yeye ndiyo suluhu la taifa lililotarajiwa kwa miaka na mikaka.
The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long?
Kauli za rais zinatarajiwa kuibua hisia tofauti kutoka kwa upinzani na huenda zikaunda mjadala kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa Wakenya wanaotaka aondoke madarakani, Ruto ana ujumbe.
Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
Sydney Chazima, TV47, Nairobi.
Asante sana Sydney Chazima kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba zaidi ya asilimia 36 ya Wakenya walioshiriki katika kura ya maoni wanasema kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ndiye mgombea anayependelewa zaidi upande wa upinzani kupeperusha tiketi ya urais katika uchaguzi wa mwaka wa 2027. Katika kura ya maoni iliyofanywa na Center for African Progress, jumla ya Wakenya 1800 walisema kwamba Kalonzo atashinda dhidi ya Rais William Ruto endapo atapewa nafasi ya kushindana na kiongozi huyo wa taifa. Mkurugenzi mkuu Onchari Oyeyo amesema kwamba Fred Matiang'i alishikilia wa pili akiwa na kura 1150 ikiwakilisha asilimia 23, huku akifuatiwa kwa ukaribu na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa na asilimia 16 pekee. Jumla ya watu 5,000 walishiriki katika kura hii ya maoni ambayo pia ilimhusisha George Natembeya na asilimia 14, Martha Karua asilimia 7 na wengine waliopata jumla ya asilimia 4.
Out of 5,000, 1,800 people said it should be Musyoka. That is 36%. According to them, the best candidate to lead the position in 2027 against William Ruto is Kalonzo Musyoka. So Fred Matiang'i is number 2 at 23%, Gachagua 16%, Natembeya 14%, Martha Karua 7%, and of course all the others score 4%. This one has been a tracking poll that we've done over the last 7 months, and at some point it was Matiang'i in January, Matiang'i in February, and March, and then of course it began going down. So now, as Matiang'i lost, Musyoka began gaining. As we speak now, for the second month, that is June and now July, Musyoka is leading, and he looks like he's going to be the compromise candidate in the minds of Kenyans who can lead the position into victory in 2027 against President William Ruto. So the question you might want to ask is, how come Rigathi Gachagua is the most popular politician and yet is not the preferred candidate in the eyes of Kenyans to lead the position in 2027? Now, you can be a popular politician, but again, not the kind of person Kenyans want to see becoming president.
Na mbali na taarifa hiyo, taarifa nyingine ni kuhusiana na masuala ya siasa pia, ambapo Kasisi Dorcas Rigathi amemjibu mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah siku chache baada ya kutoa matamshi yake ya kumshutumu kwa kumdhibiti mumewe aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Chichi Josephine ana maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Siku chache baada ya mbunge huyo wa Kikuyu kutoa matamshi ya kumshutumu mchungaji Dorcas Rigathi kwa kumdhibiti mumewe, mchungaji Dorcas amejitokeza kimasomaso kukabiliana na matamshi hayo.
And I don't know what anybody has a problem, a husband moving with his wife.
Akizungumza katika mkutano na makasisi nchini Marekani, Dorcas alizungumzia ukosoaji ulioelekezwa kwake kwa kuonekana pamoja mara kwa mara hadharani na mumewe, akisema uwepo wake una maana.
He gives me to speak. He's not giving me to speak because I don't know, I had I sit. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep.
Mchungaji Dorcas alisisitiza kuwa hatorudi nyuma katika kumuunga mkono mumewe katika azma yake.
And I will not stop loving my husband. I will not stop supporting my husband. I will support him. The other thing is, I will not stop praying for him. I will be a pillar for him. I believe in his vision. I believe in his dreams. And I support that he talks the truth.
Katika suala hilo, viongozi wa wanawake wamelaani tukio hilo na kuitaka afisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kumkamata kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah.
To belittle her work in the name of political rivalry is both reckless and dishonorable. We demand an immediate retraction and apology from Honorable Ichung'wah.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.
Asante sana Chichi Josephine. Na gavana wa Nakuru Susan Kihika sasa amedai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alimshambulia bwana yake Simon Mburu baada ya Mburu kukataa kutoa pesa kwa Gachagua. Kihika alisema hayo huku akimsuta Gachagua kwa kuwapotosha Wakenya kuwa bwana yake ni yeye anaamrisha polisi kuwahangaisha wana DCP katika kaunti ya Nakuru. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu ni kwamba waziri wa afya pamoja na viongozi wa ODM vilevile wamemtetea Mburu.
Washirika wa serikali jumuishi wakiongozwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika, mkewe mfanyibiashara Samson Mburu, walijitokeza hadharani na kumtetea Mburu kutokana na madai ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba Mburu anatumia uhusiano wake na Rais William Ruto kuamrisha polisi kaunti ya Nakuru kuhangaisha washirika wa Gachagua.
Sasa anauliza bwana yangu nini? Aramuria ke? Si ni Mkenya tu, hajachaguliwa kiti. Anadanganyana hapa ati yeye ana direct polisi. Ana direct polisi aje na yeye ni civilian.
Gavana Kihika akidai Gachagua alikuwa anamtishia mumewe Mburu atoe pesa za kufadhili shughuli zake za kisiasa.
Wewe Gachagua nakuonea 18. Wewe you are an extortionist.
Ulifikiria utaintimidate kina Samuel Mburu na wale wa Kikuyu wenye wanafanya biashara wakuletee kodi ama wakuje walipe fees kwako ili ama otherwise utawa intimidate. That is why you are profiling them, because you are extorting them.
Waziri wa Afya Aden Duale na viongozi wa ODM wakiongozwa na mbunge wa Makadara George Aladwa wakimtaka Gachagua akome kuingilia familia ya Gavana Kihika na wafanyabiashara.
So sisi tunasema wanasiasa wote wale wako kwa ulingo wa siasa waachane na wanabiashara kando. Sisi tufanye siasa yetu, wanabiashara wafanye biashara zao. Sababu Mr. Mburu hakuna siku tushamwona kwa podium hata akiongelea mambo ya siasa.
Rigathi Gachagua sio prefect wa Kenya. Yeye alishahudumu wakati wake na akatolewa kupitia kwa bunge la kitaifa na akawekwa impeached na akaenda nyumbani. Na anajua kwamba vizuri sana 2027 hata kwa debe.
Chanzo cha majibizano hayo ni washirika wa Gachagua kuzuiliwa na polisi kufanya mkutano wa hadhara katika eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru siku ya Jumapili.
He says, tells the police, I am the business partner of William Ruto. All the meters that are sold to Kenya Power, I am the one who imports them on behalf of William Ruto and shares profit with him.
Gachagua amekuwa mwiba kwa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na fichuzi zake dhidi ya serikali ya Rais Ruto ambazo zimepelekea rais, mawaziri na washirika wake kujibizana naye. Apollo Kamau, TV47.
Naam, asante sana Apollo kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo, tukivuka hadi katika kaunti ya Trans Nzoia, ni kwamba huenda mahangaiko ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ya kusaka huduma za serikali ya kaunti kutoka sehemu moja hadi nyingine ikafikia kikomo baada ya serikali ya kaunti kuzindua afisi mpya itakayojumuisha huduma zote kutoka kwa maafisa wote katika eneo moja. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu wakazi wa eneo hilo wamelazimika kusafiri mwendo mrefu kutoka eneo moja hadi nyingine ili kupata huduma za serikali ya kaunti, hali ambayo imesalia kuwa changamoto kubwa. Ila subira huvuta heri. Hii leo mbwembwe za aina yake zilishamiri kwenye makao mapya ya serikali ya kaunti baada ya gavana George Natembeya kuongoza shughuli za ufunguzi huo mjini Kitale.
Huduma yote ya serikali ambayo imegatuliwa ila county government yote, sasa maofisa wote watakuwa kwenye hili jengo. Ma CEC watakuwa hapa, ma chief officers watakuwa hapa, ma directors watakuwa hapa. Nikitaka kufanya mkutano na wote ni kufanya tu hivi na wote wamefika nini? Wamefika hapa kwa boardroom. Hakuna wakati tena utaenda kutafuta mahali pa kufanyia mikutano, kwa sababu tutakuwa sisi wote hapa. Kama mwananchi amekuja hapa na ile huduma ambayo inahitajika labda ni ya elimu, badala ya kwenda kumtafuta mtu kule, mimi naita tu CEC wa elimu hapa, anakuja na chief officer ambaye aenda na huyu mteja muende mhudumie.
Licha ya baadhi ya kaunti kutegemea fedha kutoka serikali kuu, gavana huyo anasema fedha zote zilizohitajika kwa mradi huo, takriban shilingi milioni 500, zilitoka kwenye hazina ya serikali ya kaunti pasi na mgao wote kutoka serikali kuu.
Hii yetu ya Trans Nzoia hii hatujaomba hata ndururu hata sumuni kutoka kwa national government. Hii ni pesa yetu ya equitable share, tuliweka kando shilingi milioni 500 na tumejenga, tumemaliza. Kudhihirisha kwamba sisi ni watu ambao tunatumia fedha za umma kwa njia ambayo ni nzuri. Maana kama tulikuwa tukatakata kona, hili jengo halingekuweko.
Baadhi ya viongozi na wawakilishi wadi akiwemo Simon Murray wamesifia hatua hii na kusema imetoa suluhu kwa matatizo ya wananchi eneo hili.
Kazi kama hii ingechukua muda mrefu iweze kukamilika, lakini kwa sasa tunaona kwa muhula wa miaka 2 imeweza kukamilika na huduma sasa inaanza kufanya kazi hapa. Hii inamaanisha kwamba kwa hii serikali ambayo tupo, kazi na utendakazi ni ya haraka sana kidogo.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na tukitoka maeneo hayo, kama njia mojawapo ya kuangazia ukosefu wa uhaba wa maji, idara ya polisi ikishirikiana na washikadau wengine wameweza kuzindua visima vya maji katika vyuo viwili vya idara ya polisi eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi. Kulingana na viongozi, visima hivyo vitaangazia na kuwezesha uwepo wa maji katika vyuo hivyo. Katika hatua za kulinda visima vya maji, idara ya polisi ilizindua kitengo cha polisi kitakachosimamia masuala ya maji, miundombinu ya maji kilichopo katika Wizara ya Maji.
As we commission and hand over the borehole to the National Police Service, I would like to thank the commandants of both institutions for the support they have given us. They opened their doors, they guided us, and they made it so easy for us to establish what we had come to do. The borehole infrastructure project is not an isolated project. Rather, it is part of a broader initiative.
To support the protection of this vital resource, the National Police Service established a water police unit. The specialized unit is tasked with safeguarding water-related infrastructure under the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation from vandalism and theft of water supply and sanitation assets. We all appreciate that water is a critical resource for human existence.
Naam, tukiingia michezoni ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Harambee Stars Benni McCarthy mapema leo alifichua sababu ya kikosi chake kujiondoa kwenye mashindano ya mataifa manne ambayo yanaendelea katika taifa jirani la Tanzania. Sababu kuu ilikuwa ni kutokana na hali mbovu ya kiwanja ambacho alisema huenda wachezaji wake wangepata majeraha, huku zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya mashindano ya CHAN mwaka 2025 kung'oa nanga mwezi ujao. Hayo yakijiri, Harambee Stars iliendelea kunoa makali katika uwanja wa Nyayo ambapo Kenya itafungua ukurasa wa mashindano hayo tarehe 3 mwezi Agosti dhidi ya DRC Congo.
Very good environment, facilities good. I think, yeah, Tanzania was just a misfortune. I think we went there with good intentions, but unfortunately,
Kundari kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba jukwaa tayari limepangwa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya mzunguko wa raga ya kitaifa ya Driftwood 7S ambayo yataanza rasmi wikendi ijayo katika kaunti ya Mombasa. Wakati huo huo, kampuni ya SportPesa imethibitisha udhamini wake kwa mashindano ya Driftwood mwaka huu kwa kutoa shilingi milioni 15 kwenye mashindano haya. Kwenye kundi A, Kenya Harlequins watapimana nguvu na Must, KU Blood Blood na Mwamba RFC. Hayo yakijiri, kundi B, Kabras Sugar RFC watacheza dhidi ya Nakuru RFC na Impala RFC.
So this circuit is not just a domestic competition, it marks the beginning of a journey to qualify both our men's and women's teams for HSBC Tier 1 status next year. And every pass, every tackle, every try from this point on feeds into that dream. With partners like you walking this path with us, we are more confident than ever that Kenya will rise again on the global stage and continue to maintain its top status on the African continent. Remember, our men's team, Shujaa, is second to South Africa, and our Lionesses are number 1 in Africa.
Really proud of this. Some people in the room know I've been pushing for this for the longest time. So it's finally here. It's happening. And also proudly, I think for 3 years in a row, SportPesa has been part and parcel of not only the national rugby, but also the local circuit.
To eventually have the women represented everywhere that the men are represented as far as the National Seven Circuit.
Rugby is one of the sports that truly unites us on the pitch through the talent that we see they're playing. And we have a lot of strong talent across the country playing across all the clubs.
Bila shaka mtazamaji, dakika 28 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni siku ya Jumatano. Bila shaka kama kawaida, kama dawa, baada ya taarifa hizi Dr. Ofweneke atakuwa na kipindi, kwa hivyo usibanduke. Kufikia hapo sina la ziada, narudisha shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wametenga muda wao kutazama TV upeo wa TV47. Fasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Walter Juma, na kutakia usiku mwema.